Mamlaka ya Mji Mkongwe Zanzibar imekusudia kumshitaki fundi mkuu wa kizalendo aliyeamua kuomba kibali cha ukarabati wa nyumba namba 479 iliyo katika hifadhi ya Mji Mkongwe kwa madai ya kukiuka utaratibu wa kibali alichopatiwa na kusababisha kuanguka kwa dari zote katika nyumba hiyo inayomilikiwa na Abdallah Mohamed Saidi. Akizungumza katika eneo la Mji Mkongwe ambapo ajali hiyo imetokea, Mkurugenzi Mkuu wa Mamlaka ya Mji Mkongwe Zanzibar, Madina Haji, amesema hawezi kumstahimilia fundi yoyote atakayekiuka utaratibu wa matengenezo uliopangwa na mamlaka hiyo.
Fundi mkuu tunampeleka polisi kutokana na kwa nini aliweza kuliangusha jengo asifate utaratibu, kwa sababu tunavyojua Mji Mkongwe ukibadilisha boriti unatoa boriti moja unaika nyingine. Yeye katoa boriti zote kabisa juu pamoja na chini, ikabidi nyumba haijaweza kuhimili, na ile bimu iliyobakia moja na yeye akaichokonoa kwa nguvu akaitoa bila siasa.
Baadhi ya maafisa wa mamlaka ya Mji Mkongwe wamesema jambo hilo wamedai limefanyika sio kwa bahati mbaya, bali ni kukaidi amri mara baada ya kuwataka wasimamishe ujenzi kwa kuona hitilafu kutokea.
Na boriti huyo wamezitia, dari yote wameitoa. Sasa wanagombana na ile bimu ya mbao kubwa iliyokuwepo, wanaichokoa ili kwa makusudi ya kwamba waitoe. Sasa ile bimu inaelekea ilikuwa ni nzima, kutokana na vile vishindo vyao na vile kuichokoa iliwashinda, ndio ikawa wanaendelea na kesi hiyo. Nikawasimamisha, nikamwambia nataka msimamishe ujenzi, na mpigia simu Engineer Suhadi kwamba kwa ajili aje approve kwamba hii kweli beam imeshaoza au la. Akiprove kama beam nzima, mtaendelea na matengenezo yenu. Akisema beam mbovu, itabidi msimamishe matengenezo, kwa sababu hivi mnavyofanya matengenezo mnaonekana kabisa kwamba hamna experience ya kufanya matengenezo mafundi, mnafanya mnavyojua wenyewe tu. Kwa hiyo kuanzia pale hawakusita na ujenzi mafundi, tulibishana sana wakaacha, na mimi nikaona acha niende na pilika zangu. Lakini before sijaondoka nikampigia simu DG kumtaarifu kwamba kuna nyumba namba 479 wanafanya matengenezo, lakini ninachohofia ni bimu wanaichokoa sana, watakuja kuidondosha hii nyumba.
Mkuu wa wilaya ya Mjini Unguja, Rashidi Simai Msaraka, amefika hapa na kutoa msimamo wa serikali juu ya kadhia hiyo.
Kwa mujibu wa taarifa tulizozipata, kuna uzembe umetokea, ndio maana limeanguka ili dari. Ni uzembe tu, kwa sababu kwanza kibali chenyewe hakionyeshi kwamba kuna kuvunja dari, lakini tumshukuru Mungu kwamba athari iliyotokea haijaua mtu. Hakuna mtu yoyote ambaye ameathirika, ameumia wala aliyekufa. Hatua ambazo tumezifanya ni kwamba tumemchukua mhusika mwenye nyumba Shehe Mohamed Abdalla Saidi pamoja na fundi mkuu wako kituo cha polisi Malindi kwa mahojiano na polisi. Wito wangu kwanza ni kwamba lazima tufuate sheria. Hapa inaonekana kilichofanyika na kibali kinaonyesha ni vitu viwili tofauti. Nadhani hilo ndio kosa. Unapopewa kibali cha kugonga sakafu, ugonge sakafu. Unapopewa kibali cha kubadilisha boriti, ubadilishe boriti. Sasa hapa kibali kinaonekana ni kugonga sakafu, kubadilisha boriti, lakini kilichofanyika ni kuvunja dari. Ndio athari yenyewe iliyojitokeza. Kwa hivyo hayo ni mambo ambayo tunatakiwa lazima tuwe makini kwenye vibali tunavyopewa na kazi tunazozifanya.
Baadhi ya walioshuhudia hapa wanaelezea hali ilivyokuwa.
Wa fikiri wa majenzi alikuja akatia hoja kuhusu mbona nyundo nzito sana zinazotumika kwa kubomoa hii nyumba na hii nyumba kongwe, nyie mna kibali lakini cha ujenzi? Wakasema tunacho, lakini mbona mnatumia nyundo nzito sana? Majirani wote wanapiga kelele, nyumba inatikishika, wanaripoti. Kuna mama Helena sijui mzungu huyo hapo, kaja shuka, anasema, anazungumza na mafundi, mbona mna nyumba mnatikishika mpaka nyumba yangu mnapiga vipi? Anaambia ndo kazi. Mama akatuuliza mnaiona je kazi? Kaambia kazi tunaiona inakwenda, lakini ndivyo sivyo.
Nyumba ilikuwa katika hali ya kufanyiwa marekebisho, na kwa mujibu wa hali ya kibali kinasema wao wameomba wanafanya marekebisho na kubadilisha boriti, lakini kwa nilipokuja nikagundua kwa dari ya ghorofa ya kwanza waliivunja yote. Sasa lengo siwezi kuelewa, mimi naelewa boriti ni kutoa boriti na kuweka boriti.
Ramadhan Hussein Yusuf ndiye fundi mkuu ambaye hadi tunaondoka katika eneo hilo ameshikiliwa na polisi. Anaelezea hali halisi ya ajali na hatua alizozichukua, huku mmiliki wa jengo naye akisubiria hatua za Mji Mkongwe juu ya kadhia hiyo.
Kwa kweli ni kwamba hali ya ili madari yalikuwa yashakuwa mabovu muda mrefu tena. Kwa hiyo tukaanza kufanya prosesi ya kuomba kibali mamlaka ya Mji Mkongwe, tukaruhusiwa, tukaja hapa wakaja kakagua, kwa hiyo tukaruhusika kufanya kazi.
Bado mamlaka ya Mji Mkongwe inaendelea kutoa tahadhari kwa kila anayehitaji kufanya marekebisho ya nyumba za Mji Mkongwe kufuata taratibu na sheria za uhifadhi ya mji huo. Khadija Juma, ZAN TV TZ Online. Usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment. ZAN TV TZ Online ni tunu yetu, elimika zaidi.